Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amewaandikia kiongozi ama amemwandikia kiongozi wa wengi bungeni kuhusu hatua zilizopigwa kwenye utekelezaji wa ripoti ya mageuzi ya elimu jinsi alivyoagiza Spika wa Bunge la Taifa Moses Wetangula. Kwenye barua hiyo, Machogu amepinga hoja zilizoibuliwa bungeni na mbunge wa Emuhaya Omboko Milemba aliyesuta serikali kwa tuhuma za kutekeleza ripoti kwa kupuuza ushauri wa bunge. Machogu amekariri kwamba yote yanayoendelea kuhusu ripoti hiyo ni kwa uzingativu wa sheria.
Baada ya kupewa makataa ya majuma mawili kuandaa ripoti akielezea hatua zilizopigwa katika utekelezaji wa ripoti ya mageuzi ya elimu, hatimaye waziri wa elimu Ezekiel Machogu amemwandikia barua kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah akifafanua kuhusu hatua zote zilizopigwa. Barua yake Machogu ni majibu ya moja kwa moja kwa mbunge wa Emuhaya Omboko Milemba na wenzake kwenye bunge la taifa walioibua maswali kuhusu utekelezaji wa ripoti hiyo, hasa hitimu na alama zinazohitajika kwa wanaopania kujiunga na vyuo vya ualimu.
The recommendations that the Minister of Education review the grades for pre-service teachers jeopardize the mandate of the Teacher Service Commission as provided under Article 237(3) of the Constitution.
Hata hivyo, kwenye barua yake Machogu amemfahamisha kiongozi wa wengi bungeni kwamba kinyume na ilivyoripotiwa bungeni, Wizara ya Elimu haijabuni vigezo na viwango vyovyote vinavyohitajika kwa watu wanaojiunga na vyuo vya kusomea ualimu isipokuwa viwango vya usajili wa wanafunzi kwa vyuo vya ualimu. Aidha, waziri huyo anasema licha ya katiba kuipa tume ya TSC mamlaka ya kutathmini viwango vya mafunzo na elimu ya ualimu, mbali na kuishauri serikali kuhusu taaluma ya ualimu, mamlaka ya kubuni vigezo na hitimu za kujiunga na vyuo vya ualimu ni wajibu wa Wizara ya Elimu na wala si tume ya TSC. Mapendekezo mengine yanayozidi kuibua migawanyiko kuhusu ripoti hiyo ni kubuniwa kwa shule ya jumla, yani comprehensive school, na ajira kwa wakuu wa dini shuleni.
The Presidential Working Party on Education Reform has also recommended that the Minister of Education establishes comprehensive school system where all levels of learning are managed as one institution, contrary to Part 29 of the fourth schedule of the Constitution. The Working Party further recommends that the Minister of Education recruit staff for special needs education institutions and hard staff areas. This recommendation will be contrary to the Constitution. That the Presidential Working Party gives now powers to the Teacher Service Commission to employ chaplains and imams in schools. This is in direct conflict of Article 9 of the Constitution, which separates the state and religion, and therefore removes the powers of sponsors in the schools, replacing it with Teacher Service Commission.
Ila kwenye barua yake, waziri wa elimu amemfahamisha kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah kwamba utekelezaji wa pendekezo hilo haujaanza na kwamba ni hadi mswada uandaliwe na kuwasilishwa bungeni ndipo utekelezaji wake utakapoanza. Machogu ameandika barua hiyo huku washikadau wa elimu wakiendeleza kampeni za kudumisha uhuru wa TSC.
Teachers suffered. Some people were arrested. And that independence that was created in the 2010 Constitution should be guarded. Our position is that the independence of the Teacher Service Commission must remain. That is why we have reached where we are as women, especially as women teachers, because our numbers have grown and our teachers, women teachers who are in leadership, now it is almost 50-50 because of that independence.
Nakala za barua yake Machogu zimetumwa kwa waziri mwandamizi Musalia Mudavadi, maspika wa mabunge yote mawili Moses Wetangula na Amason Kingi, mkuu wa watumishi wa umma Felix Koskei, mwanasheria mkuu Justin